Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, changamoto ni nyingi ambazo tunapitia huku jimboni Kivu Kusini nchini DRC. Hapa ambako nimesimama ndo mwanzo kabisa wa jiji la Baraka, ni sehemu ambayo inaitwa Kalunja. Kutoka hapa kuingia Baraka Center unatembea kilomita 4. Kwa gari unatembea kilomita 4, iwe kwa pikipiki iwe kwa mguu ni kilomita 4 kama kawaida ya vipimo vya barabara. Ila changamoto kubwa ni barabara, kama unavyoona hapa ndo mwanzo wa barabara kuharibika. Yaani kutoka hapo ingie Baraka Center, barabara imeharibika ile mbaya sana. Basi ngoja kwanza nisogee na wewe huku mpenzi mtazamaji, nikuoneshe barabara imeharibika haje na tutajua kwa nini ilikuwa iko hivi. Kutokana na wakaaji wasafiri ambao wanasafiri kwenye barabara namba 5 wachukizwa sana na jambo kama hili, kuona barabara inavyoharibika, watu kupita inakuwa ni msongo mbingo, yani ni vuka ni kuvute, vuta ni kuvute, ili upite upate nafasi nzuri ya kupita. Gari sasa hivi kupita inakuwa ni shida. Ukiangalia barabara imeharibika sana. Nikiwa niko naelekea hivi kwenda Baraka Center, mkono wangu wa kuume huku ndo kidogo kuna barabara, pikipiki wanakuwa wanapita kwenye uwanja wa mtu, kuna kadaraja kadogo pale wameweka kule, ndo waendesha pikipiki wako wanapita, ni bodaboda zote zinapita kule. Hii hapa ndo barabara namba 5 yenyewe sasa, ambayo inatupa changamoto kubwa sana. Yala. Sawa mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, mama na Dani, ngoja kwanza turudi kwanza hivi kwanza jamani. Sawa. Changamoto ni nyingi sana ambazo tunazozipitia. Unaona sijafika kule, yani bado niko hapa tu. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa gari kupita. Mkwenda Baraka kule kuna roli mbili kubwa ambazo zimekwamia kule. Kwa hiyo hivyo inakuwa kama hali itakuwa tete sana. Kwa hiyo hakuna kitu kitatoka Uvira, hakuna kitu kitatoka Misisi kifike hapa kwetu Baraka kutokana na hali kama ina. Kwa maelezo ya haraka haraka, wakaaji wa hapa Kalunja walisema kwamba watu wa Bandro pia walikuta barabara na yenyewe ilikuwa ni mbovu, imeharibika, na wao walikuwa na roli zao zilikuwa zinatoka Uvira kuelekea Misisi. Walipofika hapa Kalunja nao pia wakaona kuna tatizo kubwa sana ya wao gari zao kupita, kwa sababu barabara ilikuwa imeharibika ile kinoma noma. Hebu Dan Magic, wape watazamaji wetu kidogo angalie sehemu ambako pikipiki ziko zinapita, ni kwenye uwanja wa mtu binafsi. Yes, pikipiki ziko zinapita kwenye uwanja wa mtu binafsi. Kuna tumadaraja pale, ukiangalia mifereji wamekatakata maji, watu wanakata mifereji alafu mwisho siku maji pia yanaangukia barabarani katika hali ya kukinga usalama wa majumba yao pia, yani hakuna msaada wa aina yoyote ile. Sawa boss? Sawa. Hapa kidogo unaona ni kimlima, mlima umepanda, ni udongo. Udongo ulikuwa uko hapa, ndio kipindi nakwambia kwamba watu wa Bandro nao walikuwa wanatoka zao Uvira, wana magari zao kwa sababu wao wana zile roli kubwa kubwa, walikuwa wanajielekeza Misisi. Walipofika sehemu kama na hii, wakakuta barabara imeharibika sana, barabara namba 5 imeharibika, iko kama hivi, mvua ikinyesha maji yanakuwa yanaangukia barabarani na kuwa hakuna hali yoyote ile ya kutoa msaada wa aina yoyote. Ndio kwa maana nao pia ili gari zao zipate nafasi nzuri ya kupita, wakaamua kidogo kuchimba chimba, kukarabati karabati kidogo, wakachukua haya maudongo dongo wakatupa huku upande wa juu, wakaipasua kama unavyoona hivyo, gari zao zikapita. Baada ya mvua kunyesha, hali ikawa tete, ndio inaleta gumzo kubwa sana. Kwa hiyo hakuna gari inaweza kupita sehemu kama hii kama ina mizigo mikubwa. Kwa hiyo nitachukua nafasi ya kuongea na waendesha pikipiki, aidha wasafiri wanaosafiri kwenye barabara namba 5 na wakaaji wa Kalunja kuhusu hii hali ambayo unavyoiona. Na kama unavyoona pia hali sio ya kawaida. Yule pale ni bosi ye peke. Yes, bosi ye peke, yani nikiwa namaanisha kwamba Kongo pia wanasafirisha miili ya watu kwenye pikipiki kama hivyo unavyopata kuona, na wanavuka wanaenda, ila barabara ni mbovu. Maskini ya Mungu, ungejikuta kama hali kama hivyo. Na upande wa pili Dan Magic, angatazama watu kule pia, pikipiki huku nyuma, pikipiki watu kidogo Hali sio sawa kuanguka nini, barabara ndo zilivyo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, changamoto ni nyingi sana, hususani upande wa barabara huku tarafani Fizi, jimboni Kivu Kusini, nchini DRC. Mengi na zaidi, endelea kushuhudia, endelea kutazama, kaa kwa umakini, tulia tu kama uko nyumbani, ofisini, hata kwenye simu yako pia. Tanganyika TV tunapatikana pote, uendelee kushuhudia video nzima za barabara na sehemu ambako barabara imeharibika. Kwa hiyo tunaendelea kabisa. Hapa ni mwanzo kabisa wa barabara kuharibika jijini Baraka. Maji kinjoo kidogo tuangalie kama hapa sintoenda tena kama sawa. Licha kwamba tunaweza tukasema kwamba Baraka barabara zimeharibika sana kutokana na hali ya mvua kunyesha nyingi. Mvua ziko nyingi, mara zinyeshe usiku, mchana, alafu ziko zinakuwa mvua ambazo ziko zinakuja na upepo mkali. Kwa hiyo watu wako wanakuwa kwenye hali ya wasiwasi sana, hali ya sintofahamu, huenda asubuhi kunaweza kukakucha au vipi, kutokana na hali ya mvua kuwa nyingi. Sawa, Baraka, jijini Baraka kuna sehemu nyingi ambako kumeharibika, ila hapa ni funga break kabisa. Ili ukitaka kuingia jijini kwetu Baraka, ili upite hapa, kama ulikuwa na gari ambayo inatoka Uvira imebeba mizigo mingi, haiwezi kupita hapa kutokana na changamoto ambazo zipo. Kama ulivyoona pia kuna mwili wa marehemu ulipita, hakuna gisi upite hapa unapopaona kwa sababu ya barabara kuwa mbovu, lazima ipite upande wa pili. Basi tutaanza kuchukua nafasi tuongee na wapita njia, wasafiri, waendesha bodaboda pia na watu wengi wengi ambao wanaishi hapa Kalunja hawajafurahiwa na hali kama hii ya barabara kuharibika mpaka kiasi hichi na hakuja kuwa ukarabati wa aina yoyote. Mengi na zaidi, twende tusikilize maoni ya watu mbalimbali.
Ipite alomba kabi mo balabala ya Kongo bino toshimu nyanyesi wa mapalaseli nyako mitukale shimwe tana mpalaselo lomba balabala Kongo ta ole balabala. Bikyaka bishimula bana mpaka bana bachichi bishimula bikyaka bana bishimo binyate osafashi inyata lomba kale tumocho nyanyasika na Kongo ile yetu. Balabala ba député betu bana betu baba bembe babo député icho wenda mali yolonga wachi na yeto mboka mokona ya alonja omele dera vile weto mboka yetu yenaye enendelesha esi yene muzidi kona mbakalo balabala lola bile mboka ono esi ose akone anambicha kata ole gisi to baba keni babe ni mwatu be ato beni benu betu bana balo ikulu.
Na selo swaswe ano
Olole ano bino mzee Maliki abo tese apalasele yose yabo ya nyumba yabo ongo alomba kami tukale shimwe tana makempa lasele alafu nto atende nto wele byake nto wele byake na leta ile achinu suko munyata ese yose kila nto alonge akefaji na benu nze Maliki abonya kwa palasele se nabikyaka lomba kami tukale shimwe tana palasele bana bashimo ke kwa ovyo wa ovyo mbaka mboka yakone anabikyaka nasege nabe no babembe bale uikolo chwenda mali yolonga wachie mwato nyanyasa lomba kalwa e batu betu bale uikolo lole bitomotese anabikyaka.
wamze Malike yano na hapa pia palikuwaga pako aje mpaka pafikie shimo ya hivi ano abile bila
Ano abile sa lakini makima na mboka bia mokona na bichaka bile manga embule mobile manga uwezo ta ole mitukali yako na ese lo mo yakona mitukali na eso mbakata twetu uwezo twashisele ni bana twalo uikolo lombaka muto saidi lakini twenda mali chosi ila uikolo juu ya mwatotesa mwatonyanyasa lombakalwa irai yeshimo la mpaka uitenda bana bashimo wa ovyo lombakalwa mitukali yeshimo tana mapalasele to mwato wazia lombakalwa etobeni
na lobakalwa beno tibia bakaji ba ano na ombaka ba ni mwana bana bashimo wa bashimo kongwa lobakalwa lwa maxida manga mitukali imangu itana malupango lobakalwa balomena taba iombeleche ba ete esalongo ano.
Ta ole lumia no shini yoberisha salongo kata lutumia salongo to alo bochoka kiba mocho to nyanyasa bana pashi tumia masalongo bale batu basoshi balo uikolo ibana pashi tumia salongo ta ole raia na bashabino monike mocho tuchimbelecha nibe mocho tolong izidi kona longe pala ba mabalabala ta ole maana marai ibashi.
Asante sana obe.
Na ndio nashukuru sana ndi bani bale uikolo muzidi mango to watelesha bitu atese ana bana bakalwa ngela.
Ubie inyachwa ini ni nyachwa fulani.
Ine nabuchiwe nyake wasifiwe nyake wa nyasa nyake wa dodoli nyake wa tia nyasa abalanga bana babele nile nebo ano ni mochangele no etana nebo na bana.
Ah, umetuzalia mapacha. Pole sana. Labda tuongee na mzee naye kidogo, ni jirani hapa, atatuelewesha mawili matatu kutokana na hali ya barabara ilivyo mbovu.
Barabara inaharibika, inaingia mlupango yangu.
Jambo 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 mzee.
Jambo jambo. Nani barabara inaharibisha parcelle yangu hivi hivi, niko nahangaika, kuku ziko na kufa hapa, batoto biko naumia na mamoto kwa sababu ya kuingia barabara inaingia mu parcelle yangu.
Tungegeukia hivi mzee. Kwa hiyo kuanzia hapa kote hivi ni parcel yako.
Hii yote ni parcelle yangu, hii yote hii. Kwanza pale pale kwa nilitia mfereji pale. Ni parcelle yangu mpaka hapa.
Ndio. Na aka kamti hapa mara nyingi huu mabilalo wote buko hapa na tunaona mifereji pia mna.
Ule wote nilibasaidia tu kubasaidia kutilia mamoto baanze kupita pita sawa kwa ajili ya kugonga nani batoto yangu hapa ku parcelle yangu.
Labda tusogee kidogo hapa.
Tusogee hapa kukilalo hapa.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, changamoto ni nyingi sana ambazo nimekuambia mwanzo kwamba tarafani Fizi watu wanapitia hali kama hii, inakuwa haipendezi sana.
Unaona kule watu wanaanguka,
Mzee, nishikia kwanza hivi tusaidie.
matope iko tele mu barabara, na umu parcelle vile mtoto akikutiwa hapa, mtoto yuko naumia mu parcelle.
Pole pole sana. Sasa tunaona hapa mifereji iko aina kama hii hapa, mmeamua kuchimba chimba la mifereji haijaingia kule.
Tulichimba sababu
Tuko
ya mifereji, sababu ya magari ilikuwa naanza kuingia mu parcelle. Tukaona asema hata omwe tutie mifereji kwa ajili ya mitugari isipite tena hapa. Ilikuwa napita hapa mu barabara, kuacha barabara kwa sababu ya kuharibika ya barabara.
Na nyinyi kama wakaaji wa Kalunja muisha ikaa chini mkafikiria hiki, hata angalao nyinyi kama vile wazee wa kijiji kwenda hata kule Kumeri kwenda kuonesha maire de la ville haya matatizo ambayo yanazidi kuwakumba, kwa sababu hamtaendelea kupoteza watu, aiza maaccident endelee kufanyika na barabara namba 5 ipo inakosa ukarabati. Kama hii isipokuwa vizuri huku, je itakuweje? Ona parcele zinaanza kuharibika, zinaanza nini?
Parcelle zote zinataka haribika.
Unafikiria kutapatikana suluhisho aina yoyote ile?
Si mpaka nyie serikali ingetembelea kwa huku ikue kuangalia jinsi yenyewe hapa kunaharibika. Na batufanyie barabara mzuri hapa kwetu kunani kuma parcelle, hii barabara ya maparcelle iteremukie mu barabara.
Labda kuna kingine ambacho ulikuwa nacho cha kuongezea kuhusu hali hii ya barabara.
Maire de la ville akuye kuangalia jinsi yenyewe tuko mu parcelle yenyewe batu biko naumia mu parcelle. Ile ndio yenyewe ningelia kwa maire de la ville akuye sasa, akuye kuangalia jinsi yenyewe batu biko naumia mu parcelle yetu.
Umeshuhudia mara ngapi watu wameumia ama?
Hapa busubuhi kuliumia batu watatu hapa. Hapa busubuhi leo hii kuliumia batu wenyewe walikuwa naenda kusoko. Bakomea hapa hapa ku hii mfereji hii.
Asante sana kwa muda wako mzee.
Angekuja maire de la ville akwe kuangalia kwanza hapa jinsi tuko nahangaika hapa kuma parcelle yetu. Asante.
Hapa ni mwanzo wa Baraka, mpenzi mtazamaji. Hapa ndo mwanzo wa Baraka Kalunja. Watu wanalalamika kwamba hii sio barabara, ni moja kati ya parcele za watu. Waendeshaji wa pikipiki wao kutokana na hasira wanakuwa wanakosa hata namna ya kuzungumza, wanakuambia tunatoa pesa, twalipa pesa, kamba zinakuwa ziko nyingi barabarani, ila hatuoni mafaa ya zile kamba na barabara yetu inakuwa iko mbovu. Ukiangalia huku mkono wa kulia, hata mama pia alishuhudia na akasema kwamba huu hapa ni uwanja wa mtu, ila ukiangalia uwanja umeenda, uwanja unaanza kuharibika kutokana na nini? Udongo wanakuwa wanasukumia kule, ile nyumba pale inakuwa haina usalama tena, gari zinakuwa zinapita pale. Kwa hiyo ndio hali halisi ya barabara ilivyo huku Kalunja, mwanzo wa kuingia Baraka. Kwa hiyo mbele ya kuingia mjini Baraka, Baraka Centre, kutoka hapa Kalunja mpaka Mboma unatembea kilomita 4 ufike pale ambako maire de la ville yupo kwenye ofisi zake. Basi endelea kuungana na sisi, tuendelea kuifuatilia Tanganyika TV.
Mwanzo mwisho tukoneshe ubovu na hali halisi ya barabara namba 5 ambavyo ilivyokuwa inakuwa inaleta kero. Raia wanakuwa wanaonesha masikitiko makubwa sana, kusikitishwa na jambo kama hili. Watu wanakuwa na komenti mambo mengi sana. Kwa nini Fizi tu? Kwa nini wao wasipate msaada? Kwa nini barabara isitengenezwe kama barabara zingine? Hii ndio barabara namba 5 na hapa ni Kalunja, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo endelea kushuhudia full move, endelea kushuhudia video gisi barabara ilivyo. Hapa ni mwanzo na ndiko sehemu ambako barabara imeharibika sana. Unaona huku ndani? Mambo ni shida ndugu yangu, ndivyo hali halisi. Sawa. Bado mchakato wetu haujaishia hapa. Mchakato wetu ni kuanzia pale mwanzo mpaka tutakapofika mwisho wa hili janga limeishia wapi. Ndipo sehemu moja ambayo kidogo inaleta gumzo sana na changamoto kwa wakaaji wa jiji la Baraka kuhusu hali ya barabara kuto kutengenezwa. Ukiangalia maji kibao tu, na huwezi kujua kama hapa ni kuna barabara ya aina yoyote. Huwezi kujua kama barabara namba 5 ndo hii hapa. Sasa ukiangalia ville ya Baraka kidogo maendeleo yako freshi, watu sasa hivi wanaishi vizuri, yale mambo ya kufuatiliana fuatiliana hayapo sana. Lakini changamoto kubwa inakuja kuwa barabara. Leo asubuhi kumeumia watu watatu, bahati mbaya tulikutwa wameshatoka, na wengi na wengi na wengi na zaidi, kama ulivyosikia wakaaji wa hapa Kalunja walivyoongelea changamoto ambazo wanazozipitia hapa kwa Kalunja. Hapa kote ni barabarani, yote ni barabara namba 5. Ila ukiangalia maudongo hayo ndo alikuwa anatupwa huku kwenye manyumba za watu, mauwanja za watu. Sawa. Okay, hapa niliposimama mpenzi mtazamaji, ukiangalia ni sehemu ambako kidogo kuna kampenyo ka maji. Yaani maji yakifika hapa sio kusema labda ni sehemu ambako watu walitengeneza, hapajatengenezwa, ni kama tu kampenyo tu, maji alipata nafasi ya kupenya kidogo ndo anakuwa anateremka, ila hayaendi kama ipasavyo. Na kusema haya maji yakauke hapa ni mtihani, labda vijana waje wakusanyike, wasafishe, watengeneze ili maji yapate nafasi nzuri ya kutoweka. Bro, njoo kwanza tuongee dakika mbili. Chaono tote ndine na wewe kidogo.
Ah, ile kibembe sio hata grand.
Kiswahili unaelewa?
Ndio.
Sasa kwa nini hauwezi kusafisha na we ni mzalendo, we ni mkongomani kama mimi? Kwa nini tusiungane tuombe hata beshi, tupasue pasue hapa kidogo maji endelee kuteremka?
Ndio, tukiungana ni mzuri.
Wewe ni wa gari? Ah, njoo kwanza hapa.
Ndio vya. Sasa
Kwa majina kwanza jitambulishe.
jina langu mimi njo Moize Bahati, niko shoferi wa gari. Tushanza atiko tena napitia hapa, tunaanza dévier kule juu ya barabara.
Kuna sehemu kwa mnadevia kule juu.
Ndio, kuko sehemu kule tuko dévier, lakini hako kuna haribika tu. Hakuna njia.
Meni maparcele ya watu.
Ni maparcelles ya watu na biko atomboka. Kosa biko nalipisha gari moja 50,000 francs juu ipite.
Gari moja.
Ndio.
Fasi gani hapa?
Huku maima njia huku maparcelles mashamba yetu tulipasula barabara kule.
Na baba alipasula ile shamba kule ni baraia au ni baraia baba aliamua tu kupasula juu ya kutengenezana huo maisha kidogo kwa anapata angalau.
Ni baraia tu nao baliamua basi barabara inaharibika watafanya mwa bapasule njia kuna pata angalau kidogo nao.
Hapa ni Kalunja bwe chauffeur, labda diferent na Kalunja, fasi nyingine gani za ushatembea huku ukakuta barabara iko imeharibika diferent na hapa tena sana kuliko hata hapa?
Ko Kalunja, Lusenda, Nef Nef huku mangambo ya unatengea Misisi kule kote make barabara inaharibika tu sana.
Eske batu basi pako makamio zenye
Route Mwenga nako gari zilianguka kule de camion ilianguka kule. Kwa ilikuwa leta mapokezi, kwa leta 25 tonnes kaanguka. Vitu yote ikaharibika. Make kule nako tulifako 2 semaines tunatoka tunafaa hako.
Barabara inaharibika tu sana. Make viongozi kabisa watusaidie tu sana.
Wakati wa kipwa kama uko natoka Uvira kufika Misisi mnatembea combien de jours munjia? Wakati wa kipwa sasa barabara yako bien, haina mai, inakauka tu.
Tunafanya toka Bukavu Misisi tunafanya 2 semaines, une semaine na tunarudia. Mais kwa hii wakati ya mvula tukafaa 2 mois, 3 mois na 6 mois tukafaa munjia juu ya barabara.
Na aye batu wa office de route eske ile yote amongeaki nabo au ile mafranke mnalipaka tusa tusa vya vile amusikia sisi jua ile mameongeaka nabo na mubaoneshe realite jua barabara.
Viongozi yetu nashia magari biko naongea nabo, banabambia na tuko nalipa mafrais de route zote tunalipa. Me abaone ba nani aba mairie balikia tengeneza pa Kalunja, basi bakabafunga bakienda samba sijui wapi.
Batu ya meri bakia tengeneza hapa bakabafunga.
Balikuya tengeneza hapa
Bakafungiwa na banani nebo njo serikali.
leta yule bafunge kabambia abatatengeneza ba haiko droit hapa kutengeneza barabara batu ya mairie bakacha.
Sasa ulikuwa na lipi la kumalizia malizia, kwa sababu ona kama hali kama unaweza aka kamfereji kekako hapa aka kana uwezo wa kukausha maji tulianza nayo kuanzia kule mpaka hapa, na haya maji pia yako yanashuka maparsele za watu pia. Uone kama kule chini huko kuna hasara. Kwa nini wewe uko mpita njia lakini hii haikuhusu zaidi?
Inanihusu juu hii njia njoko nanikulisha.
Ndio, ndio.
Ale voir sasa hii mai itashuka kesho tena, mvula inanyesha inapita inayala tena. Make nani suluhisho hapa tu ni kutengeneza barabara itengemane. Itengemane kabisa. Juu mvula ilinyesha jana ilikuwa mingi. Kesho tena vile, kesho yake vile, na barabara itangwa na kufa. Route 5 unasikia na kufa tu.
Asante sana kwa muda wako bwana shoferi.
Merci sana vi.
Sawa baba. Sawa. Hapa kidogo ndo kuna kaunafuu. Hapa ndo mwisho kidogo kuna kaunafuu. Na wamesema maji hiki kuna njia nyingine kule ambako kidogo gari wako wanakwepa, tutafika kule nende kwa niaba yako mpenzi mtazamaji. Ukiangalia miguu ilikuwa iko vizuri, sasa hivi mambo ni shagara mbagara, ndivyo hali halisi ilivyo. Hapa pia kuna changamoto nyingine moko sana. Labda huku nako pia huku kunaleta charge huku. Haya maji yakitoka hapa yanaingia huku huku, mtu alikuwa ameshajenga nyumba yake nzuri, ameweka vitu vyake vizuri, kama vile unamuingiza madepense double double. Yote ni kutokana na changamoto ya barabara. Kwa maji yanapasua, yanaanza kuharibu hadi mauwanja ya watu, inakuwa sio vizuri sana. Sasa kwa kumalizia, huku kumeharibika ila kujaribika sana. Kinachobaki ni kwenda kuchukulia matukio na nikaoneshe sehemu ambako zile gari zinapita, ziko zinadevia maparcel na mashamba ya watu. La sawa, tuendelee. Hivyo ndivyo ninavyoona. Haya yote ni madhara ya barabara namba 5 ilivyoharibika hapa kwetu tarafani Fizi, maeneo ya Kalunja. Sawa, tunaendelea na safari yetu.